Halo. Habari. Nilikuwa naomba kuna mzigo wangu uende pale dukani kwa Joyce Isike ukanipokelee mara moja. Sio mzigo mkubwa, ni kipaseli tu. Haya, poa.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Wema.
Mwenzetu, ulikuwa wapi?
Natoka hapo kwa kina Fatuma hapo, ilikuwa baba kina Fatuma ameniita.
Amekuita?
Eh.
Akasemaje?
Mama ondoa hofu bwana, nilikuwa nazungumzia habari ya swala la ndoa mimi na Fatuma. Na ameharakisha kwa wiki ijayo tu tuwe tumefunga ndoa.
Hawezi kukubali kirahisi hivyo. Kwa ninavyomjua yule mzee, maana ni mtata. Kirahisi sana.
Sasa kinachokuchekesha nini? Kinachokufanya nengeneka nengeneka nini? Hebu acha mambo yako ya kishamba hayo mama. Mimi nishakwambia natoka kule na kuna harusi, masuala ya harusi. Sasa wewe unanengeneka nengeneka nini?
Hafidhi, unapata hapo ujasiri wa kunijibu mimi hivyo?
Wewe mniache bwana.
Wewe umechanganyikiwa? Jamani. Mimi eti nanengeneka. Huyo mtoto leo tangu nimemtoa kwenye ulimwengu hajawahi kunijibu majibu kama haya. Itabidi leo anieleze vizuri. Chwai. Wewe Hafidhi.
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi.
Fatima mwanangu.
Oh kisasi.
Mbona unaongea kwa huzuni? Amekutukana? Yaani mimi mwenyewe nashangaa mwanangu. Sijui Hafidhi kakumbwa na ibilisi gani leo. Maana asubuhi kaniwakia, kanichamba na kasahau kama mimi ni mama yake. We tulia. Ngoja nimwache akikaa sawa, nitamhoji nini kimetokea. Sawa mwanangu. Nakupenda sana. Mimi sipendi yani da. Sijui hata nifanye nini yani. Sijui. Mimi nitakupa mrejesho. Sawa sawa. Baadaye. Haya.
Mama Hafidhi, leo nimekuja ugeni ni wa kwako. Nadhani utaona utofauti kidogo. Leo nimekuja na utofauti mkubwa, maana nimekuja na furaha sana. Asubuhi nilikuwa na kijana wangu, yuko na binti wangu. Kuna kitu nimemwambia, nadhani ameshakuambia. Lakini nimeona haitoshi, nije nikwambie kwa mdomo wangu mimi face to face mimi na wewe. Kwa furaha nilizokuwa nazo. Sasa mimi nimeridhia kama baba mzazi wa Fatuma kwamba kijana wako na kijana wangu waoane ikiwezekana wiki ijayo. Umefurahi mama? Umefurahi?
Ana baba.
Na kama hamna hela basi mimi nitawapa pesa za kuendesha harusi.
Nashukuru kama umelitambua hilo na kuruhusu kama watoto waoane.
Sawa sawa kabisa.
Na chengine kuhusu pesa kama unavyodai, mimi kiwanda ninacho ndani. Ukitaka hata sasa hivi ndoa inafungwa na sherehe inafanyika.
Sasa kama umekubali hakuna tatizo. Kama mtakuwa na pesa Za kuweza kumaliza harusi itakuwa ni vizuri sana. Sasa mimi nitawapa ofa ya kwenda South Africa honeymoon.
Niambie.
Watakwea pipa.
Wewe mpumbavu.
Mimi mpumbavu tena?
Nimesema wewe mpumbavu. Toka nje. Ah, mama. Nitakupiga sasa hivi. Ole wako nizuie. Nimesema toka nje.
Hafidhi, baba amekuwa mpumbavu tena?
Ndio mpumbavu, kwani umuoni? Si mweu kama wewe.
Hafidhi, hebu punguza ukali wa maneno.
Nimekwambia usinizuie. Wewe mpumbavu. Na wewe tokeni.
Inatosha Hafidhi. Kwani unapenda kumdhalilisha baba? Mingi kwa mama yako ndo nimemwambia maneno yangu angejisikiaje lakini?
Unasemaje? Wamwite mamangu mpumbavu?
Mama mwache.
Haiwezekani baba anakudhalilisha.
Mama, nisikize, mimi ni baba yako. Ninachokitaka mimi mama ni furaha yako.
Nyinyi machizi kweli nyinyi?
Hebu punguza ukali wa maneno.
Ah, tulia mama, nishakwambia. Hivi nyinyi mnatekea nini? Mbona mbona sana kuja nyumbani kwetu? Mimi ni muoe huyu mama. Huyu ni muoe mimi. Huyu taira huyu na taira mwenzake huyu. Mwamweu kabisa yeye, mioe mimi. Alafu wewe mzee wewe. Wewe mzee nakutamani wewe. Nasema ondokeni kabla sijakatakata sasa hivi. Yaani kabla sijafanya kitu kingine hapa.
Hafidhi, acha.
Nimekwambia ukiniona naongea
Acha.
Ah, tokeni.
Hafidhi naondoka na usinitafute wala usinipigie simu.
Ah, mwanangu, mwache. Mimi nataka wewe uwe na furaha, twende zetu.
Mnakuja kula mkono huku. Mnaleta chakula. Mbavu kubwa wewe. Alafu wewe mama. Nimekwambiaje? Nitakupiga ngumi sasa hivi.
Mwanangu, mbona ukakuwa hivyo?
Nimekuwa nimebadilika, umeelewa nimebadilika.
Mimi sijakulea hivyo. Umebadilika kabisa yani.
Kama nimebadilika pake rangi basi.
Umepatwa na nini mwanangu?
Haya kuhusu. Na tena subiri.
Ah, kazi kubwa kweli kweli. Ila jambo linakuwa na wakati mgumu. Mwanangu, naomba unisamehe sana kwa kikao chetu kutokwenda vizuri. Lakini kuna kitu umenikwaza sana mwanangu. Umewezaje kupaza sauti kwa mwenzako wakati ananitukana?
Wasemaje baba? Naanzaje kumuona mtu ananitukania babangu mbele yangu mimi, afu nikanyamaza tu?
Sasa kama ananitukana kuna shida gani? Mimi pale nilikuwa natetea furaha yako. Niliona hakuna jinsi ya kufanya. Nitulie au utaka nimpige pale ili unitoroke tena? Sikuona sababu mimi ya kulumbana pale. Wewe ungenyamaza tu mimi nitukanwe mama, kwani kuna shida gani?
Amna baba, lakini nikakukosea bwana.
Sasa kanikosea vipi? Kwa sababu kama kunikosea, wewe ndio mtu wa kwanza kunikosea. Usingeweza kutoka hapa ukaacha nyumba yenu, ukamwacha baba yako, ukamwacha mdogo wako, ukatoroka ukaenda kwao. Sasa ukiangalia nani kaanza kukosea hapo? Na ndio maana nikakwambia kwa sasa ninachokihitaji mimi sitaki nitorokwe tena. Mimi ninachokihitaji mimi ni furaha yako mama. Sitaki tena matatizo tatizo yale kukwaza kwaza, sio mara umetoroka mara ukwenda hivi. Sitaki hicho kitu.
Naomba unisamehe sana baba. Kiukweli nampenda sana Hafidhi, ila kwa ile alilofanya leo namchukia sana.
Usimchukie mwenzako mama. Kwa sasa nenda kapumzike na mimi niende nikapumzike ndani. Sasa tena ngoja kwanza niangalie kwanza hapa kwenye TV kama kuko vizuri.
Ndugu yangu, vipi ule mpango wetu unaendeleaje?
Ndugu yangu, ule mpango unaendelea vizuri. Mpaka sasa umefika tamati nzuri tu. Lakini kaka wewe hicho kichwa chako hicho. Kaka wewe ni genius. Hicho kichwa kina madini mengi sana. Hujawahi kufeli kaka katika mipango yetu.
Sio sana, kidogo tu. Safari hii kihunzi hawatoweza kukivuka kamwe, na watatafuta mchawi ni nani na hawatomuona kamwe.
Sawa, ila kaka kale katoto kamenifedhehesha.
Kamenitukana, kamenifanyia kila matusi ya kila rangi. Lakini kaka, nilitamani nikakabe, nikaminye, nikatige makofi, lakini nikaona hapana. Tuko ndani ya mpango, nisi nikaharibu.
Vizuri sana, na umefanya jambo zuri sana. Msiziro, wewe mimi nakutambua, una hasira nyingi sana. Sasa sikiliza. Sasa safari hii kuwa mwema kwa binti yako ili upate nafasi ya kumwaminisha kama unampenda, urudishe imani yake, alafu kule upendo upungue.
Sawa kaka. Kaka, mimi maneno yako ukiniambia mimi lazima nifuate masharti. Kaka, ila wewe we ni genius ndugu yangu.
Mimi nashukuru kwa hilo kaka.
Wewe ni hatari, kichwa chako hicho.
Nashukuru. Mimi nataka mara hii mpango wetu uvuke, yani uende mbali, yani wachanganyikiwe, yani wazunguruke hivi.
Acha sijapata kuona. Basi ndugu yangu mimi nashukuru sana. Acha mimi nikuache kaka.
Aha, basi poa.
Haya basi inshallah kaka.
Tukapata hata kijichai kidogo.
Ndugu yangu nimeshiba kwa haya matatizo ninayopitia. Nimeshiba kaka.
Pole sana.
Haya.
Mama fundi wewe. Mama mtu. Naona bado uko kwenye ubora wako.
Asante sana kwa huduma yako ulionipatia jana. Hakika wewe ni mjuzi wa mambo. Hongera.
Wala usijali, hiyo ni robo yake tu. Ukitaka kuona utamu wenyewe ni pale utakaporudi mara pili.
Asante sana. Haya, asante sana. Sasa hebu kwa huduma yako nzuri kidogo kuongeza hii.
Asante. Thank you.
Siku nyingine.
Nimekuja hapa kwako, kuna jambo nataka unisaidie. Kama kweli wewe sio mchoyo wa fadhila, basi utamtendea wema mwanangu kama yeye alivyokutendea. Aliyekupa bega ukaegemea wakati unalia, ukinyamaza usimsahau, na anajua kila kitu. Kama wewe unampenda sana mwanangu, na hata kwenye huu mkoa umeshindwa kuondoka kwa ajili ya Hafidhi. Hafidhi yuko kwenye matatizo makubwa sana, na msaada pekee ni wewe. Naomba umsaidie, na mimi nataka nikutumie kama wao walivyokutumia. Mwanangu yuko kwenye sintofahamu, nahisi kuna kitu alichofanyiwa, na mimi nataka nijue ni kitu gani kinachoendelea. Kama utafanikiwa, na wewe utakuwa sehemu ya mwanangu, na kuachia ufikirie, alafu utanijibu. Kwa heri. Hussein.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Si jambo.
Mbona uso wako hauna furaha? Tatizo ni nini?
Si Hafizi mama.
Kafanyaje tena?
Mimi nimeenda kwako kwenda kusalimia, lakini cha ajabu Hafizi nimegombana naye kanitukana mimi mama yangu na ameniambia mimi naja kwako kuja kufuata kula. Kweli mama, mimi Hafizi kuniambia mimi hivyo?
Nisikufiche mwanangu. Yaani haya mambo ya Hafidhi yamenizidi mzani. Yaani ananiumiza kichwa. Yaani amebadilika. Mimi mwenyewe ni mama yake hapa, lakini ananitukana kama mtoto mdogo.
Sasa mama, sawa tugombane wote, lakini sio ugomvi wa mama kumtukana mama yangu mimi. Umeona vizuri? Mimi nilikuwa sishindi kuchukua jiwe ni kumpiga Hafizi.
Usifikie huko, wenyewe ni ndugu.
Una tofauti ya wewe na Hafidhi. Nyie wote ni wanangu. Yaani msamee bure. Alafu kingine mwanangu, wakipigana ng'ombe nyasi ndo zinazoumia. Kwa hiyo ukifanya hivyo kama unanisusia mimi mama yako.
Sawa mama, nimekuelewa lakini da.
Kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tatu. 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 Kwa hiyo mimi kosa langu liko wapi? Kukuuliza namba iliyoishia na 68 ni ya nani ndio imekuwa ni kosa, nataka kuondoka.
Ndio nimekasirika. Mimi si mkeo, sina maana uniamini. Sasa haya, chukua hiyo simu. Mimi naondoka. Ushajua kama mimi mwenyewe nina pressure, sitaki.
Nina haki ya kukuuliza. Mimi nimekuuliza vizuri tu mke wangu, lakini haukunijibu vizuri. Na nimezuia hii simu kwa sababu huyu hapatikani. Kama atapatikana nitamuuliza. Nikijiridhisha nitakuamini mke wangu.
Kwani mimi nimesemaje? Au nimekataa? Simu si hiyo hapo. Akishapatikana utaongea naye. Niache mimi niende huko mwenyewe, nishajijua mimi ni mgonjwa, niende nikapumzike.
Nitazamapo mwanga wa jua angani, nahisi kukata tamaa nadhani limeshatanda giza moyoni, masikio haya sikii, macho sioni.
Huku bwana kimenuka. Mume kashaanza kunifuatilia. Na simu tayari kashachukua nayo mkononi. Kwa bahati nzuri kakupigia wewe haupatikani. Ninachokuomba, hiyo simu iache hivyo hivyo isipatikane kwa siku ya leo. Maana ikipatikana itakuwa kwetu ni mtihani.
Da. Hiyo namba inaisha ngapi?
Mwisho 05.
Sasa Tatu, hivi mumeo imekuja kwaje mpaka kagundua?
Simu namba yako kila wakati iko juu ukipiga.
Unajua unazingua sana. Mimi niliyajua yote haya yatatokea. Kwa sababu mimi nilikwambia. Yaani wewe unajua mwanaume wako unamchukulia kama vile dada yako au shangazi yako. Alafu hata hivyo mimi nilikwambia chongesha laini nyingine. Oh, ukasema oh sio haina ile nini sio tusijali hivi na hivi na hivi. Umeona sasa kilichotokea? Unaona? Haya mfano sasa, bahati nzuri simu yangu iko chaji. Ningekuwa napatikana, nikaongea naye, sangekuja hapa kaja kunipiga mitama.
Ungepambana naye?
Wewe una wazimu nini? Nipambane vipi? Kama mwili yake kabidi pambane nini? Mimi nipambane na mapenzi, pambane na vita. Unatakiwa sasa hivi uwe makini. Na hata hii kutoka kutoka hii mimi naona kama hiyo usitishe sana. Si unanielewa?
Unanikatisha afu baadaye anza kulalamika oh hivi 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 mimi hivi, sasa hivi unakatisha.
Shida sio kukatisha, yaani shida yako wewe ulichokosea. Unawezaje kumfanya mtu awe na wasiwasi?
Kwa hiyo si uliniambia utaishi na mimi wewe?
Bwana, hebu achana masuala ya kuoana wala kuishi na mimi, sawa? Sisi tuko kwenye stress hapa. Haya, hata hivyo ulikuwa unaenda wapi?
Naelekea wapi vipi sasa? Naona nimekaa nyumbani tu kula kanipandisha pressure, nimekuja kwako kunipate tiba, nitulie.
Ila bwana, angalia, nakupa angalizo, usije ukaja kuniletea matatizo.
Niangalie vipi wakati tayari ushanirambisha asali, niache vipi mzinga wa elele juu kwa juu? Acha hivyo bwana.
Kwa mtoto unaotaka au sio?
Nautaka eh?
Nimefungua kitabu cha mapenzi,
Sasa twende mpaka tuongozane.
kurasa zimejaa siri za penzi.
Sawa, twende.
Ningependa niishi humo daima, kwa mwanga wako ulio wa thamani. Najikuta nikikuita kwa jina, moyoni na roho ziko njia moja.
Karibu.
Asante.
Usiku wa giza
Vipi dada yako yupo?
Ndio yupo.
unapozidi kuja.
Naomba nitie mara moja.
Sawa.
Umefuata nini hapa? Umesahau kitu gani?
Kwa nini upokee simu zangu?
Sipokei ndio. Haiwezekani ukanipenda mimi alafu ukawa huna heshima na babangu.
Yaani unamdhalilisha babangu mbele yangu mimi?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Najikuta tu wakati mwingine napenda na hasira. Sijui nina shida gani.
Huelewi? Kwa hiyo unataka uniambia sasa hivi umekuwa kichaa? Hafidhi, nimelipambania penzi letu mpaka baba sasa hivi kukubali mimi na wewe tuoane. Lakini umeona yote hayo mimi sifai. Eh? Nimetoroka nyumbani kwetu, au hicho ndio chanzo cha kupata bichwa kumdhalilisha babangu? Sina kuuliza wewe.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Ninachotaka umuombe babangu msamaha, ndipo na mimi nitakapokusamehe.
Wewe kama nani? Hata unilazimishe mimi niombe babako msamaha. Kwanza wewe sio type yangu. Alafu kwa nilikulazimisha wewe unipende? Nitamdhalilisha kila siku baba yako na huna chochote cha kunifanya.
Umeona Hafidhi? Yaani unaendelea kumtukana babangu. Toka kwetu. Nimesema toka nje, pumbavu wewe. Toka.
Wanitaje? Mimi pumbavu? Ngo kweli.
Ehe. Naona umenikaribisha kinywaji. Humu kwenye kinywaji umeweka nini?
Unafikiri ningekuwa nataka kukudhuru ningekuita hapa?
Sawa. Ni ajabu sana kuona mtu anayekuchukia ambaye hapendi kukuona hata sura yako leo anakuita akiwa na furaha kabisa. Haya, nimekuja mama, niambie kuna tatizo gani?
Nataka kujua umemfanya nini mwanangu.
Sasa mbona kama sikuelewi, unamaanisha nini?
Unajua sana ninachomaanisha. Mwanangu kabla ya kuja kwako hakuwa na hizi tabia za ajabu ajabu, lakini alipokuja nyumbani kwako tu amepata mabadiliko. Umemfanya nini Hafidhi?
Ah, sasa mama, mimi nilidhani umeniita hapa labda mwanao ana matatizo, anaumwa na malaria, anaumwa na UTI, nikusaidie pesa uende ukamtibu. Kumbe unaniuliza mambo haya, mimi nayajua wapi? Mimi sijui chochote.
Huo upendo wa agape umeutoa wapi wa kumuita mwanangu kinyemela bila mimi mama yake kuwepo? Eh? Hafidhi amekuwa ni mtu wa hasira baada ya kutoka kwako. Umemfanya nini mwanangu?
Ah, unataka nizungumze ili unirekodi tena kwenye simu umtumie voice call mwanangu, si ndio? Hiyo mama umefeli. Mimi siwezi kuongea chochote. Mimi sijamfanya Hafidhi chochote. Nitajuaje kama ndivyo ulivyomfunza?
Acha drama zako Mr. Msiziro. Simu hii hapa. Siwezi kufanya huo ujinga, mimi nipo serious Mr. Msiziro.
Mama, mimi ni mfanya biashara mkubwa. Nimetembea China, Marekani, Dubai, Kongo, kote huko najua kuna vifaa vya kiteknolojia ambavyo unaweza ukaweka hapa kwenye kichwa tu pap karatisha. Ikawa hukioni na kikaa kina rekodi sauti. Usinifanye mimi bwege mtozeni, mimi nina akili zangu timamu, sizungumzi chochote.
Msiziro, vita ni yangu mimi na wewe. Kwa nini unamzuru mwanangu?
Hey, ngoja. Simu naita. Halo mwanangu. Ehe. Hafidhi kampiga mwanangu.
Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma, tamanio yangu ni kuone.